Mtazamaji, ni wazi ya kwamba matokeo ya kidato cha nne yataweza kutoka mwezi huu. Sote tuliweza kuona siku ya jana waziri mkuu wa elimu pamoja na katibu wengine waliweza kuweka wazi kwamba usahishaji wa mitihani umeweza kukamilika salama. Sote tunafahamu ya kwamba hapo mbeleni kuna mitihani ambayo watu waliweza kugoma kwa kusahisha, ila aliweza kutoa ahadi siku ya jana ya kwamba mitihani hiyo imeweza kupitwa kwa namna nzuri, na ni wazi ya kwamba matokeo hayo ni matokeo ya kutolewa mfano. Na kulingana na habari ambazo katibu mkuu wa baraza la walimu Bwana EzekielMachogu aliweza kufahamisha wanahabari siku ya jana kuhusu matokeo ya wanafunzi wa kidato cha nne. Kwa kweli ni furaha kubwa kwa wanafunzi hao wa kidato cha nne, kwa kuwa ni wazi ya kwamba matokeo yao ni ya kuridhisha, na endapo mwanafunzi yeyote yule ataweza kupata shule kinyume na matarajio yake. Kwa kweli Bwana EzekielMachogu aliweza kuweka wazi ya kwamba mwanafunzi huyo ako sahihi kuomba ama kutafuta shule ambayo itaweza kumridhisha. Vilevile waziri wa elimu aliweza kuthibitisha na kuweka wazi ya kwamba muda wa kuripoti kwa wanafunzi ama watahiniwa wa KCPE utakuwa ukianza Februari 6 mwaka wa 2023 hadi Februari 13 mwaka huu. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu alichokidokezea waziri mkuu wa elimu Bwana EzekielMachogu kuhusu matokeo ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka 2022? Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.